Ambayo nimepata neema tena mbele za Mungu kuweza kuzungumza machache. Kuna gazeti ambalo nimelisoma kwamba Rais Samia akerwa na rushwa mahakamani. Ni kweli kabisa atakerwa, lakini peke yake hataweza. Ndio maana unakuta kwamba anapopatikana mtu mwenye haki akifumua mambo kuweza kumsaidia rais, waovu wanatafsiri tofauti na kuonekana kwamba labda anamdharau rais. Kumbe mtu yeyote anayekuwa anafunua mambo, kipindi cha Magufuli, mtu yeyote aliyefunua mambo Magufuli alifuatilia. Kwa hiyo ilikuwa ni msaada, na ndio maana unakuta kwamba rais hawezi akapata taarifa sahihi kutoka kwa watu wanaomzunguka, hawezi, kwa sababu wale wako kwa ajili ya kumdanganya na kupata kupiga mwingi. Kwa hiyo hawezi akapata taarifa sahihi, na ndio maana unakuta kwamba ni ngumu sana mwenye haki kuweza kujitetea katikati ya watu au watendaji waovu serikalini au mahali pawapo popote, ni ngumu. Na ndio maana ukikuta kwamba hata mtumishi wa Mungu mbarikiwe, baba yetu ameimba wimbo kwamba umebaki wewe tu Mungu, kwa sababu huyo ndio anayejua ukweli. Mungu peke yake ndio anayejua ukweli pale mtu anapokuwa anaonewa huko magereza wamejaa watu ambao hawajakosea hata kidogo. Wakosaji wametoa rushwa, akahukumiwa mwenye haki, mkosaji yuko nje anaendelea kukosea. Sasa rushwa ni kikubwa, ni kitu kimekita mizizi sana, sio mahakamani tu. Ngoja nieleze kwa kifupi. Mimi nilikuwa mfanyakazi serikalini na niliajiriwa mwaka 1975 na nilifanya kazi serikalini kwa muda wa miaka 10, lakini ilikuwa miaka 10 ambayo ilikuwa ni ya mateso makubwa kutokana na rushwa ya ngono. Ukiingia ofisi hii, huyu mkubwa anakutaka. Ukiingia ukimkataa, anakwambia ninakupa transfer. Niambie, hayo yana ushahidi? Yana ushahidi? Kwa hiyo nilijikuta katika wizara niliyokuwepo nimepewa transfer na anakwambia kabisa nakuhamisha. Nilikuwa Wizara ya Maliasili na Utalii, nilipelekwa uvuvi, mpaka nikapelekwa Nyegezi, nikatoka huko nikapelekwa utalii, nikatoka huko nikapelekwa, yani idara iliyokuwa imebaki na natamkiwa ni wanyamapori kwamba tutakutupa porini na hutakaa utoke. Kisa nimekataa mkubwa, nimekataa kufanywa asusa. Mimi sikwenda maliasili kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kutembea na wakubwa, nilienda kufanya kazi. Niliandikiwa mpaka barua ya confidential. Kipindi hicho Sir George Kahama alihamishiwa Wizara ya Maliasili na Utalii, sekretari wake alikuwa yuko masomoni. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa upande wa typing pool. Sasa kama sekretari wa waziri yuko masomoni, manake anayetakiwa kwenda pale ni sekretari wa katibu mkuu, alafu sekretari wa mkurugenzi aende kwa katibu mkuu, iende hivyo mpaka ifike kwamba hata sisi tupate kukaa kwenye nafasi zingine. Lakini utakuta kwamba kutokana na utendaji wangu mzuri, walikuwa wananitoa moja kwa moja typing pool na kunipeleka kwa waziri moja kwa moja, kitu ambacho sio sahihi, haikustahili, kwa sababu cheo changu mimi kilikuwa kidogo ukilinganisha na wale walionitangulia. Sasa na wewe kama bosi wako amekwambia nenda kule, unafanyaje? Inabidi uende. Sasa yule Sir George akapendezewa na utendaji wangu wa kazi. Alipopendezewa, sekretari wake alipokuja akaagiza kwamba pamoja na kwamba sekretari wangu amekuja na huyu asiondoke hapa, wafanye kazi pamoja. Yule sekretari akasema sio rahisi, kwa sababu viwango vyangu nilivyosomea ni tofauti na huyu. Unaona, kukatokea mgongano hapo. Matokeo yake mimi nikaandikiwa confidential letter. Ndio maana nimesema katika kazi, kazini unaandikiwa onyo, inakuja sijui ndio karipio au kemeo na karipio, vitu vitatu.
Sasa niambie, nilikuwa ni kosa langu? Wao wenyewe si ndio wamenipeleka huko? Alafu nakuja kushtukia napewa barua ya confidential. Lakini niliendelea kupambana kuwakataa wakubwa, na nilihamishwa sana, nilihamishwa mno sana, mpaka siku moja faili langu linaenda kwa mkubwa fulani kuangaliwa, natakiwa kwenda porini huko kwa wanyamapori, idara ya wanyamapori. Yule baba akaangalia mtiririko ule, alikuwa ni mtu mzima, akasema hapana, hapa kuna kitu kisicho cha kawaida, ngoja niangalie. Kwani ina maana kwa nini ni huyu tu au anahamishwa idara zote? Kwani katika idara zingine huwezi ukamchukua mtu wa idara nyingine na ukampeleka huko? Mpaka huyu tu? Akakataa ule uhamisho. Na wakati huo nimeshatoka kuambiwa kwamba nilimjibu yule bosi, nilikuwa sijaokoka, ndio maana naelewa maana ya wema. Wema ndio wokovu wenyewe. Sasa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile anahubiri kuwa mtu kuwa mwema. Kwa hiyo wema, ukimwambia mtu wokovu anaona unambadilisha jina. Ukimwambia wema, maanake linahusu watu wote kuwa wema. Ndio maana neno la Mungu nasema pendo halimtendei jirani jambo baya. Ukiwa na upendo tu, ukiwa na pendo la Mungu, huwezi ukamfanyia jirani yako jambo baya, huwezi ukatembea na mke wa jirani yako, huwezi ukamsingizia jirani yako, huwezi ukafanya vitu vingi, kwa sababu pendo halimfanyii jirani jambo baya. Na kwa sababu hiyo, huo ndio wema, na huo ndio unaenda kuwa wokovu sasa katika nchi. Ndio maana baba yetu anahubiri kuhusu wema. Kwa hiyo sasa nikamwambia yule bosi, akaniambia nitahakikisha unaondoka. Nikamwambia utaondoka wewe. Nilikuwa sijaokoka. Nikamwambia utaondoka wewe, utahama wewe na mimi sintopelekwa popote. Na kweli alipoandika lile faili akapeleka kwa yule baba, yule baba akakataa. Matokeo yake yeye akapata, alikuwa ni mkubwa, kwa hiyo uhamisho wake unatokea Ikulu. Kwa hiyo Ikulu ikamletea uhamisho bila yani chochote. Ikamletea uhamisho kumpeleka Kahama, ambayo kwake ni demotion ile kutokana na cheo alichonacho. Akasema nitahama na wewe. Nikamwambia mimi siondoki. Kwa hiyo faili ilivyoenda kwa huyo mkubwa akakataa. Nikaendelea kubaki, ndio pona pona yangu. Na baadaye walikuja wengine wakaniambia wakati ule wa kupunguzwa, wakati wa Nyerere walipunguzwa watu awamu ya kwanza kabisa mwaka 85 nafikiri. 84, 85. Wananiambia tunakuondoa kazini, unajifanya hutaki kutembea na wanaume hapa, hutaki kutembea na mabosi. Nikaambia weka jina langu, mimi siwezi kuwa asusa yenu, weka jina langu. Na kweli nilistaafishwa katika ile awamu ya kwanza. Sasa Rais Samia leo anakerwa, gazeti limeandika la Nipashe, akerwa na rushwa mahakamani. Rushwa ya ngono anaijua huko maofisi. Wanawake wanavyoonewa kila mahali, kutaka yani kutembea na kila mtu anayajua. Yani akikaa na kusikiliza, mimi nafikiri atakata roho dakika hiyo hiyo kama ni mwenye haki. Kwa hiyo watu wenye haki, nataka kusema nini? Mbarikiwa alikuwa ni msaidizi mzuri sana kwa Samia, ila wameshindwa kumwelewa, na kwa sababu wameshindwa kumwelewa, wametafuta figisu figisu zisizokuwepo na kumfunga. Lakini mimi napenda Rais Samia ajue kwamba mwenye haki huyo mwenye haki aliyefungwa ndio msaidizi mkubwa wa Rais Samia, ndio awezai kumsaidia kwa sababu anafunua mambo yaliyopo hata makanisani huko, kuwapiga watu yani sadaka vikapu 100 kwa siku. Kweli hawa washirika watapata wapi hizo hela? Matokeo yake hata wengine wanatembea na washirika wao. Sasa ni nani awezaye kuwasaidia hao watu? Mbarikiwa akisema, anasema kwamba anashambulia watumishi wenzake. Sio anashambulia, anaona kabisa sio haki, sio haki kwa ustawi wa waumini wake. Kwa hiyo anasema kile kitu wazi kusudi watu waweze kujirekebisha, lakini matokeo yake wanamchukia. Muovu humchukia mwenye haki kwa sababu anafunua mambo yake. Kwa hiyo mimi napenda kwamba Rais Samia atambue kwamba Mbarikiwa Mwakipesile amefungwa kwa kupitia rushwa. Wengine wako karibu yake, labda wanaona watagombea jimbo la Mbeya, kwa hiyo watakosa. Watakosa. Na akigombea mwenye haki, watu watampenda mwenye haki kwa sababu anafanikisha mambo ya watu wake. Wanaona wazi akifanikisha watu wake wakistawi, anawatoa mbali kwenye, anawatoa chini sana na kuwaweka mahali ambapo Yaani ndio maana huwa anasema kuajiriwa ni utumwa, na kweli ni utumwa, kwa sababu utafanyiwa utumwa wa ngono, itabidi uingizwe huko. Lakini ukijiajiri mwenyewe, anafundisha watu wake kujiajiri na kukubali, hata kama una PhD, fanya biashara ndogo ndogo, mradi upate chakula na mavazi na ibada. Na kweli watu wake wanapata chakula wenyewe kwa nguvu zao wenyewe na mavazi yao wenyewe na kulisha familia zao na kufanya ibada ambayo itazidi kumfanya mtu kuwa mwema. Sasa Rais Samia, free Mbarikiwa, mtoe Mbarikiwa huko gerezani, mtoe na hizo kesi zinazomwandama ili kwamba azidi kukaa, asije akatoka. Sababu yake ni kwamba akitoka atazungumzia uovu, atauanika, maana yeye ni nuru na nuru hung'aa gizani, na wale wanaotenda matendo ya giza watajulikana. Na ndio maana unakuta kwamba wanamdidimiza, wanataka kwamba aendelee kukaa huko siku zote za maisha yake. Uwe na uelewa Rais Samia kwamba yule ndio msaidizi akupendaye hukwambia mambo, akupendaye hukwambia mambo. Amen.